Salama, lakini kikubwa ni kwamba nilisema awali kwamba leo nakutana na timu iliyo bora, timu nzuri, ina wachezaji wakubwa, imefanya usajili mkubwa, lakini yote kwa yote sisishike, kwa sababu na mimi na vijana ambao ni wachipukizi ambao wazuri, nimechanganya damu changa na wengine ambao ni wazoefu. Kwa hiyo nasema kwamba nikawaambieni kwamba leo utegemee kuona burudani nzuri katika uwanja wa Mkapa. Nadhani wenyewe mmeona.
Mwalimu, uliongea nini na wachezaji kipindi cha kwanza katika mapumziko? Kwa sababu tumeona kipindi cha pili wamekuja tofauti na wengine wapo waliokiri kwamba walitamani mchezo uishe.
Of course. Nadhani nisema awali kwamba nawaheshimu Simba, ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kwa hiyo niingia kwa tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba kwanza nifanikiwe. Jana dakika 15 mpaka 30 niongeze kwamba Simba hapati goli, lakini sikuweza kufanikiwa kwa hilo. So second half sasa hakuna jinsi. Tayari niko nyuma, nimeshafungwa sasa sina cha kufanya zaidi ya kwenda kuattack zaidi.
Na kuna goli lilifungwa pale, lakini mwisho wa siku likakataliwa, ukawapigia makofi mashabiki na wapenzi wa Simba, pengine ilikuwa inamaanisha nini?
Nadhani sote tunasema kwamba unajua soka letu huwezi kusema utamjaji refa utafanya nini. Nadhani nyinyi waandishi wa habari plus na bodi ya ligi wenyewe ambao wameona, je, wataamua kweli ilikuwa ni goli au sio goli, kwa sababu na hapa napata simu nyingi kutoka kwa lile goli. Siwezi kusema chochote kwa hivi sasa, lakini nasema kwamba game, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa game nzuri, leo ushindani mzuri. Yale vijana ambao ni matuma wafanye kwa kiasi fulani wameyafanya, ingawa umakini kidogo ulikuwa sio mzuri, tuweza kutoa goli mbili, lakini kwa kiasi kikubwa vijana wangu wameweza kupambana na matokeo ya mchezo ndio hayo yalitokea.
Umekutana na timu tatu za moto, Azam, Simba na Yanga, pengine imeathiri kwa kiasi gani kikosi chako ambacho kimeshika nafasi za mwisho mwisho kwenye msimamo?
Nadhani haijaniathiri sana kwa sababu nadhani mimi nimechukua, nadhani ni mechi ya kama ya tatu kusema ya Azam, Kagera na hiyo ya Simba. Nadhani kila siku timu ina improve. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya kumaliza mechi ya Jumapili tunarudi nyumbani pale. Nadhani tutapokuwa tumerudi nyumbani, nadhani tutasikia matokeo yatakayokuwa yanafuata.
Baba Isaya, uliwabana wapi kipindi cha pili? Ilifika hatua mpaka tukaona kama wapinzani walikuwa wanatamani mpira uishe.
Nilijua kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Simba watajitahidi kucheza dakika zao mpaka 30 kuhakikisha kwamba wanatupress, wanatafuta magoli na wakafanikiwa kwa hilo. Lakini nilijua second half hawataweza kumudu spidi ambayo wamekwenda nayo. Nadhani mwenyewe umejionea wenyewe spidi mwisho Simba imewashinda kwenda na kasi ya vijana wangu.
Kwa ulichokiona kile, kama mtaalamu wa soka, tupe maoni yako sasa. Simba wanaenda kucheza kimataifa na Red Arrows, yapi ambayo unaweza kuwaambia kama Mtanzania?
Mimi nadhani Simba bado wana timu nzuri, wana wachezaji wengi wa kutosha. Naamini kwamba mechi ya kwanza wameshinda kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo naamini kwamba wakijipanga vizuri wakaenda kule, basi watapata matokeo mazuri.
Shukrani.
Asante na kuweza kusaidia timu yangu kuiweka katika sehemu salama.
Maazi katika kipindi cha pili mliweza ku maintain game, mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kutumia. Shida ilikuwa wapi mwalimu?
Ni kama hapo tumeshida ilikuwa kwenye tuseme kwenye kumalizia hizo nafasi, lakini mimi naamini nitafanyia kazi ili mechi inakuja Jumapili ndio mechi, yani mechi muhimu ambayo baki sisi mbele yetu. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya mazoezi ya kuweza kumalizia hizo nafasi ambazo tumezipoteza.
Kwa namna gani wachezaji mnaumia kuwepo katika msimamo eneo la chini katika msimamo?
Siku zote hakuna mtu anapenda kitu kibaya. Kwa hiyo tunaumia sana kwa nafasi ya chini, lakini tunaamini tutajitahidi ili kuweza kutoka katika hiyo nafasi na kuwa katika sehemu nzuri. Baridi wanangu.